E bwana, sio kwamba mimi Chris J Peter sina furaha kwa sababu timu yetu imesafiri kwenda Ivory Coast kucheza na ASEC Mimosas.
Naam.
Unadhani Atorius, mtazamo wako ni upi? Hapa kuna kutoboa?
Ya, kuna kutoboa katika mazingira ambayo Simba na mechi ngumu ujue. Anaenda kucheza siku ya Ijumaa dhidi ya ASEC Mimosas ambao kwenye kundi inaonekana kama tayari wamekwisha kufuzu. Yaani katika mazingira ambayo Simba aliyopo hivi sasa kwenye kundi alilopo ni kwamba yoyote yule ambaye anaweza akacheza naye kwamba naye pia anaweza kafuzu. Mechi ya mwisho Simba anakuja kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini ukiweka mbali kile ambacho kinaweza kaja kutokea dhidi ya Jwaneng, nadhani mechi ambayo Simba wanaiwaza zaidi ni mchezo huu. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa na mentality nzuri na kile pia ambacho kinatokea. Na sasa hivi Simba amekuwa na mwendelezo kidogo wa kupata matokeo. Nadhani tangu michuano ya AFCON imetoka na wamerejea kwenye michezo ya kawaida kwenye NBC Premier League, lakini hivi sasa na tunaona kile ambacho Benchika alikuwa amefanya kazi tangu pia kaingia Benchika, nadhani mechi ambazo wamepoteza ni mechi chache tu na yote ni mechi ya kimataifa, michezo ya kimataifa. Nadhani ukiweka mbali kile ambacho alikutana nacho kule Zanzibar kwenye michezo ya Mapinduzi, lakini mechi ya siku ya Ijumaa ni mechi muhimu kwa Simba. Yaani hakuna mwana Simba ambaye hivi sasa haiwazi mechi hiyo, na ukiwaza kwamba miaka ya nyuma kama miaka miwili nyuma ASEC Mimosas na Simba wamewahi kukutana, lakini si tu miaka ya hiyo nyuma, juzi tu hapo wamekutana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, lakini sasa wanaenda kucheza nje Simba, na miaka ya nyuma waliwahi kucheza nje na wakapoteza dhidi ya ASEC Mimosas kipindi kile wakati wakina Stephane Aziz Ki wapo, lakini mechi ya kwanza ambayo ilipigwa hapa.
Yani kweli. Umesema kwamba kati ya timu ambayo ina uchu wa kupata matokeo mazuri ni pamoja na ASEC Mimosas. Yes.
Mimosas, yeah.
Yeah. Sasa unadhani hapa Simba anatakiwa afanye nini ili kupindua yawezekana mtazamo wa ASEC?
Kwa hiyo Simba wanachokihitaji ni matokeo, yani hakuna kingine zaidi ya pointi 3 ambazo watazihitaji.
Kila mshabiki wa Simba anatamani ana first 11 yake kichwani. Anatamani kwamba pengine hata Benchika angefanya 1 2 3 kuhusiana na first 11 ambayo inaanza kucheza. Kwa mtazamo wako, nani first 11 iweje?
Kwa kawaida kwangu, kwa sababu Simba nilivyoona wamesafiri, kwa baadhi ya wachezaji ambao wamesafiri kwenye kikosi, wanawezekana si wachezaji wabaya. Yaani Simba haina wachezaji wabaya, japo pia watu wanazungumza na namna ambavyo eneo la striking limeingiza wachezaji wawili, na kwenye eneo hilo wachezaji wote wawili tunamzungumza Omar Jobe pamoja na Fredi, wote wamesafiri na kikosi. Kwa hiyo wamesafiri na kikosi kwa maana kwamba inawezekana yes, mchezo wa mwisho Simba tuliona wachezaji hao wote wawili eneo la striking walianza nje. Yaani akuanza na ile typical namba 9, yani mchezaji namba 9 kama kiongozi namba 9. Lakini yes, inawezekana alitambua fika kwamba tunaenda kucheza dhidi ya wapinzani labda mwaka nani wiki ijayo, na twende hivi kwa wachezaji hawa kwa sababu Kibu, Chama, Saido nadhani ndo walianza kwenye kikosi. Ukiweka mbali huko nyuma aliweka wachezaji wote watatu ambao wana defensive minded. Ngoma, Babakari pamoja na Kanute. Mzamiru pia alianzia nje. Kwa hiyo hao wote watatu sidhani kama Simba wanahitaji kwenda hivyo. Kwangu mimi namuona Paul Jobe kwenye kuanza kwenye kikosi kama eneo namba 9, lakini atakuwa na wachezaji wengine ambao wanatoka nyuma, kwani wawe na striker mmoja ambaye atakuwa anasumbua zaidi mbele, na naona option ya Omar Jobe, lakini wachezaji ambao watacheza nyuma yake Kibu Dennis, Chama, Saido Ntibazonkiza. Anyhow, Chama kama ataanzishwa pembeni au kwenye namba 10 kama sitting yenyewe ile ambayo huwa anacheza, lakini eneo la chini namuona Ngoma pamoja na Kanute. Otherwise kama Babakari pia atapata nafasi, kwa sababu kama unamchezesha Ngoma na Bakari wote wakiwa na defensive minded, lakini Ngoma anaweza akapiga pasi ya head, yani kwamba anaweza kai move team kidogo na kusogea, lakini Simba amekuwa na matatizo kidogo, na urejeo wa Inonga nadhani itakuwa inawapa nafasi. Kama nyuma pia ataanzishwa Inonga pamoja na Shemaron, mbavu ya kushoto na ya kulia kama kawaida, Mohamed Hussein pamoja na Shaba, kwa goalkeeper Aishi Manula. Lakini kwa kile ambacho nakiona nadhani hicho kikosi ambacho nimekitaja hapo kinaweza kikawa kikosi cha matokeo kulikoni, hususan mimi nadhani eneo ambalo analiwaza sana Benchika ni nani wa kumwanzisha, Babakari Ngoma au Babakari Kanute, Ngoma Kanute au Ngoma Mzamiru. Nadhani hilo ndo eneo ambalo Kocha Benchika analiwaza sana kulikoni wachezaji wengine hao wanaweza wakapewa tu nafasi na waka out, lakini eneo la midfield nadhani ndio eneo ambalo Benchika analiwaza sana.
Yes, nadhani yote na yote ya kimichezo, mwanaspoti popote pale ulipo, tutaendelea kupeana kupitia Ukombozi FM ndani ya kipindi cha Sports Center.
Yeah, Sports Center kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa majira saa 3 za asubuhi mpaka saa 5, lakini Jumamosi kuanzia majira ya saa 8 mchana mpaka saa 10 za jioni. Lakini pia tukukumbushe michezo hii inaweza ikaja live moja kwa moja, yani kupitia 108.1 Ukombozi FM Radio tukakuletea michezo hii. Simba siku ya Ijumaa anakipiga dhidi ya kikosi cha ASEC Mimosas. Mchezo utachezwa majira saa 4 kamili za usiku, lakini Young Africans ya siku ya Jumamosi anacheza dhidi ya kikosi cha CR Belouizdad majira ya saa 1 za usiku. Chao.
Yes, lakini pia usikose kupata habari mbalimbali za kimichezo kupitia kurasa zetu Instagram 104.1 Ukombozi FM, YouTube channel Ukombozi FM 104.1 pamoja na page ya Facebook 104.1 Ukombozi FM. Na vizuri zaidi ukiwa na smartphone unaingia pale Play Store una install app yetu Ukombozi FM ili kupata habari mbalimbali za kimichezo, burudani na taarifa mbalimbali. Bwana, sisi hatuna la ziada. So chao.
Chao.
Mimi naitwa Chris J Peter.
Chao ndo.
Atorius Fikiri huyu. Sisi ndo tunaelekea.